Mpendwa mtazamaji, nipende kutumia nafasi hii kukukaribisha kwa namna ya pekee katika kipindi hiki cha kusikiliza neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo njia pekee ambayo Mungu ameitumia kuwasiliana pamoja nasi. Hivyo rafiki, nikualike ili uweze kusikia sauti ya Mungu kupitia neno lake. Siku ya leo tutakuwa na somo zuri ambalo litakusogeza karibu na Kristo. Na somo hili lina kichwa kinachosema kumtafuta Bwana. Kumtafuta Bwana. Hilo ndilo litakalokuwa somo letu siku hii ya leo. Tukianza na neno hili kutafuta. Neno hili ni neno ambalo linatumika sana katika jamii yetu. Na tumekuwa tukitafuta vitu mara nyingi. Huenda tumekuwa umeweka kitu mahali fulani ukakisahau. Huenda ulikuwa shambani ukilima shamba ukaficha kitu mahali fulani, lakini baadaye unasahau mahali ulipokiweka. Huenda umeweka simu yako mahali fulani na ukasahau mahali ulipoiweka, kwa hiyo unajikuta ukiingia katika kazi ya kutafuta. Huenda wewe ni mwanafunzi, umeweka kalamu yako mahali fulani, umeweka madaftari yako mahali fulani, lakini wakati unakuja kuyatafuta ili uyatumie, unasahau ulipoyaweka na unajikuta unaingia katika kazi ya kutafuta. Lakini somo letu linasema kumtafuta Bwana. Embu tusome katika kitabu kile cha Isaya. Isaya sura ile ya 55 na ule mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, tutasoma mstari wa 6 na wa 7. Anasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Fungu la 7 linasema, mtu mbaya na aiache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, naye amrudie Bwana, naye atamrehemu, naye atarejea kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Kwa hiyo mafungu haya mawili katika kitabu hiki cha Isaya sura ya 55 na ule mstari wa 6 na wa 7, fungu la 6 linaanza na neno mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Lakini tunaagizwa kwamba tumuite maadamu yu karibu. Kwa hiyo sisi wanadamu tunaoishi katika sayari dunia tuna wajibu wa kumtafuta Bwana. Kwa nini tumtafute Bwana? Tunapaswa kumtafuta Bwana kwa sababu yeye ni muumbaji wetu, na si muumbaji wetu tu, yeye ni mkombozi wetu. Kwa hiyo sisi tu mali ya Bwana, na mwanadamu bila Mungu si lolote, si chochote. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha tunamtafuta Bwana kwa namna ile yoyote kulingana na mazingira ambayo ametuelekeza katika neno lake. Lakini anatuagiza tumuite maadamu yeye yu karibu. Lakini fungu la 7 linaelekeza juu ya mtu mbaya. Mtu mbaya na aiache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Lakini anaagiza baada ya kuiacha njia mbaya, baada ya kuyaacha mawazo mabaya, anaagiza tumrudie Bwana, amrudie Bwana, na huyu Bwana naye atamrehemu na atarejea kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Sasa mpendwa, unaweza ukawa unajiuliza kwamba hivi nitamtafutaje Bwana? Ni vitu gani ambavyo vinaweza vikanisaidia mimi nikamtafuta Bwana? Sasa leo nitakwenda kukutajia mambo kadhaa ambayo yatakusaidia wewe ambaye unatamani kumtafuta Bwana, wewe ambaye unasikiliza kipindi hiki lakini unatamani kumtafuta Bwana. Ni mambo gani ambayo utayafanya ili uweze kumpata Bwana? Njia ya kwanza ambayo ninatamani kukupendekezea katika siku hii ya leo, tunaweza kumtafuta Bwana kwa njia ya maombi. Kwa njia ya maombi ni njia ambayo inaweza ikatusaidia tukamtafuta Bwana. Maombi ni njia pekee ambayo Mungu amempatia mwanadamu ili kuwasiliana naye.
Tunapomuomba Mungu asubuhi, tunapomuomba Mungu mchana, tunapomuomba Mungu jioni, ni njia mojawapo ya kutusaidia tuweze kumtafuta Bwana, lakini kuwa karibu na muumbaji wetu. Unaposoma katika kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 na ule mstari wa 17, neno la Mungu linasema, mstari wa 17 anasema, Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 na mstari wa 17, neno la Mungu linasema, ombeni bila kukoma. Kwa hiyo kitabu hiki kinatuambia ya kwamba tunapaswa kumuomba muumbaji wetu bila kukoma. Sasa neno hili kukoma maana yake ni nini? Wakati wote tunapaswa kuwa na mahusiano sahihi na muumbaji wetu. Unapokuwa pale nyumbani kwako, unapaswa kuwa na mahusiano sahihi, mawazo yako yatawaliwe na maombi. Unapokuwa kule shuleni, mawazo yako yatawaliwe na maombi. Unapokuwa katika ofisi yako mahali fulani, mawazo yako yatawaliwe na maombi. Unapokuwa shambani, mawazo yako yatawaliwe na maombi. Ombeni bila kukoma. Hiyo ni njia mojawapo ambayo Biblia inatupatia ya kwamba kama tukiitumia itatusaidia kumtafuta Bwana. Lakini njia ya pili ambayo inaweza kutusaidia kumtafuta Bwana ni kupitia kusoma maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu, kitabu hiki kinachoitwa Biblia, ndicho kitabu pekee ambacho kinamfunua Mungu pamoja na mapenzi yake. Kwa hiyo, kwa kusoma neno la Mungu itakuwa msaada wa kutusaidia sisi kumfuata Bwana, kumpata Bwana, kwa sababu pale tunapofungua kurasa mbalimbali ya kitabu hiki cha Biblia tunapata kuisikia sauti ya Mungu. Tunaposoma mafungu, unaposoma sura fulani katika Biblia, ni Mungu anazungumza pamoja na wewe. Hebu tusome katika kitabu cha Yoshua. Yoshua sura ile ya kwanza. Yoshua sura ile ya kwanza na mstari ule wa 8. Neno la Mungu linasema hivi. Mstari wa 8 katika kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Hili ni neno la Mungu linatuagiza katika kitabu hiki cha Yoshua ya kwamba mwanadamu, mimi na wewe msikilizaji wangu, tunapaswa kumtafuta Bwana, na njia pekee ambayo itatusaidia tuweze kumtafuta Bwana ni pamoja na kusoma maandiko yake. Katika kitabu hiki cha Yoshua tunaona Mungu akimwelekeza Yoshua ya kwamba kitabu hiki cha Torati, yaani kitabu hiki kinachoitwa Biblia, Mungu anamwelekeza Yoshua ya kwamba hakipaswi kuondoka katika maisha yake, katika kinywa chake, anapoamka asubuhi, anapoenda kazini, anaporudi, maneno ya Mungu yanapaswa kuzunguka katika akili zetu. Kwa hiyo pale tunaposoma, tunapotenga muda, msikilizaji wangu, unapotenga muda wa kusoma Biblia na kutafakari maneno yake yanayopatikana katika kitabu hiki kitakatifu, yatakusaidia kumtafuta Bwana. Hiyo ni njia ya pili ambayo tunaipata katika Biblia, namna ambavyo tunaweza kumtafuta Bwana. Lakini njia ya tatu anasema kuwa na ushirika na Wakristo wengine. Kuwa na ushirika na Wakristo. Kuwa na ushirika na jamii ambayo imekuzunguka. Wako watu leo ambao katika jamii hawana mahusiano mazuri na majirani wenzao. Yuko yeye mwenyewe mwenyewe tu kama mnyama, kama dume la mbogo ambalo limetengwa na mbogo wenzake. Lakini hapa Biblia inatuelekeza ya kwamba ili tuweze kumfahamu Bwana ni vizuri tukiwa na mahusiano mazuri na wasafiri wenzetu. Wako wengine habari ya kwenda kanisani hawataki.
Wako wengine habari ya kwenda msikitini hawataki. Wako wengine ambao hawataki kuhudhuria katika mikutano ya maombi ili kuwa na mahusiano mazuri na Wakristo wenzao, ili kuwa na mahusiano na wasafiri wengine wa kwenda mbinguni. Hebu tusome katika kitabu kile cha Matendo. Matendo sura ya pili. Matendo sura ya pili, tutakutana na maneno mazuri pale ya kututia moyo. Matendo sura ya pili na ule mstari wa 42. Matendo sura ya pili na ule mstari wa 42. Neno la Bwana, tusikie neno la Bwana linatuelekeza jambo gani. Matendo sura ya pili na ule mstari wa 42 anasema hivi: wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika usharika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kwa hiyo neno la Mungu linatuelekeza ya kwamba kanisa la awali, mafanikio ya kanisa la awali hayakutokea hivi hivi. Ni kwa sababu walikuwa na ushirika. Walikaa mahali pamoja wakimega mkate, wakisoma neno la Mungu na kufundishana. Walikaa mahali pamoja wakiwa na maombi, wakisali. Walikaa mahali pamoja wakishirikiana katika mambo mbalimbali. Na kwa kufanya hivyo, Mungu aliliinua kanisa la awali kutoka sehemu ya uchanga na kuenda katika sehemu ya juu. Lakini si hapo tu, mataifa yaliyokuwa yakiwazunguka yaliweza kufanikiwa kumfahamu Mungu wa mbinguni. Lakini njia ya nne anasema kuwa mshuhudiaji, kwamba kile ambacho umekipata unapaswa kukishuhudia kwa wengine kama sehemu ya kukuza uelewa wako wa kumtafuta Mungu. Unaposoma katika kitabu cha Matendo sura ya kwanza na ule mstari wa 8, Yesu anawaambia wanafunzi wake, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nini? Wa nchi. Kwa hiyo neno la Mungu linatuelekeza ili tuendelee kumfahamu Mungu, ni lazima tukubali kuifanya kazi ya kuwashuhudia wengine habari za Yesu. Na kazi hii inafanikiwa pekee pale tutakapomruhusu Roho Mtakatifu ayatawale maisha yetu. Lakini njia nyingine ya mwisho inasema kuwa mtii. Kuwa mtii. Unaposoma katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 6, Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 24, neno la Mungu linasema, mstari wa 24 neno la Mungu linasema, Mathayo sura ya 6, Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 24, neno la Mungu linasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamuwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa hiyo neno la Mungu linatuelekeza ya kwamba usalama wetu, ili tuendelee kuwa na mahusiano mazuri, ili tuendelee kumtafuta Mungu na kumfahamu, tunapaswa kuwa watii. Hatuwezi kuwa salama kama tutakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Hatuwezi kuwa salama kama tutakataa kuisikiliza sauti ya Mungu inayozungumza nasi kupitia maandiko yake matakatifu. Kwa kufuata njia hizi chache ambazo nimezitaja siku hii ya leo, njia ya maombi, kusoma maandiko matakatifu, kuwa na ushirika na Wakristo wengine, kuwa mshuhudiaji wa matendo makuu na maneno ya Mungu ambayo unayafahamu, lakini pia kuwa mtii, ni njia ambazo zitatusaidia kumtafuta Bwana na kumwelewa. Ni kweli kabisa, huenda msikilizaji wangu umepitia katika mazingira ambayo kwa namna moja au nyingine yamekukatisha tamaa. Lakini kupitia kipindi hiki mpendwa, ninapenda kukutia moyo ya kwamba yuko Mungu wa mbinguni. Na kitabu cha Isaya kinatuelekeza kwamba tunapaswa kumtafuta Bwana maadamu anapatikana. Na njia ambazo zinaweza kutusaidia kumtafuta Bwana ni kupitia kuwa watu wa maombi, Ni kupitia kuwa watu wa kusoma neno la Mungu, ni kupitia kuwa washuhudiaji wa kile ambacho tunakifahamu kupitia Mungu, lakini pia ni kupitia kuwa na ushirika, lakini pia kuwa mtii kwa neno la Mungu. Nipende kutoa wito wa pekee rafiki yangu ya kwamba yuko Mungu ambaye anatuagiza siku ya leo tumtafute. Hatuijui kesho yetu ni lini, lakini wakati unaofaa ni sasa. Tuchukue hatua ya kumtafuta Bwana, naye ataonekana katika maisha yangu, ataonekana katika maisha yako. Basi tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa namna ya pekee. Asante kwa jinsi ambavyo umetuinua katika somo la leo, ya kwamba tuna wajibu wa kukutafuta. Lakini asante pia kumpatia fursa msikilizaji wangu kulisikia neno lako, mbinu za kuweza kumsaidia kuweza kukutafuta wewe na kukufahamu wewe. Tusaidie, nisaidie mimi, lakini pia msaidie msikilizaji wangu aweze kutumia somo hili ili aweze kukufahamu zaidi. Ni kupitia jina la Yesu Kristo ninaomba, amina.